Sikupata pale mimi. Sikupata.
Kwa jina naitwa Precious Ahmad Hassani, ndio nilikuwa wakili wa upande wa utetezi, tulikuwa na mwenzangu, mimi leo niliingia upande wa judgment. Kweli tumepokea maamuzi ya mahakama kama alivyosomwa na jaji. Mahakama imeweza kutoa hukumu yake, ambapo mteja wetu kwa kweli tumepokea hukumu ya mahakama na sisi kama mawakili tumeipokea na tumeipokea kwa sababu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Pamoja na kwamba maamuzi yametoka, sisi kazi yetu ni kutetea, kazi yetu ni kufanya defense. Kwa hiyo kama kazi yetu ni kutetea, kwa sababu hii ni mahakama kuu, bado tuna mlango wa kwenda kukata rufaa. Kwa hiyo tunatarajia kwenda mahakama ya rufani kwa ajili ya kuweza kukata rufaa ili mahakama ya rufani ambayo ndio mahakama ya mwisho iweze kutoa hatima ya mteja wetu. Hukumu iliyotolewa, kuna vitu vingine ni vya kisheria zaidi, hata tukisema tuvielezee kwa umma inakuwa haviwezi kuleta mantiki mpaka mtu akakuelewa. Lakini inapokuja swala la mauaji ni kesi zinazobeba hisia za pande zile ambazo zimepoteza na pande ambazo zimeweza kutendewa lile tukio. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo mahakama imejiridhisha mpaka ikatoa hukumu hii, hatuwezi kusema imekosea, lakini pia masuala ya sheria ni masuala ya tafsiri na ni mapana. Kwa hiyo tutaenda kwenye mahakama ya juu zaidi kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinastahili kwa sheria. Tutafanya mawasiliano pia na mteja wetu, lakini pia na ndugu kwa ajili ya kuweka vizuri na kuhakikisha, maana kule tunahitaji vitu vingi vya kuweza kukamilisha ili tuweze kusogea mahakama ya rufani.
Robert Richard Marijani. Naomi ni mtoto wa kaka yangu, lakini kwa jinsi matukio yalivyotokea, yale maelezo aliyoyaeleza ni maelezo sahihi kabisa, kwa sababu katika uchunguzi wetu nao tuliona hivyo hivyo, na uendeshaji wa mashtaka umekuwa ni mzuri, uko very fair. Alafu na sisi binafsi kama familia tumeridhika na hukumu iliyotolewa, tumeridhika na hukumu iliyotolewa, na ndio tulikuwa tunategemea, na yote yaliyokuwa kama alivyoeleza jaji, maelezo yale ya Meshack yalikuwa ndio hayo aliyofanya. Baada ya kufika gerezani ndio wakapata walimu wengine, lakini jinsi alivyoeleza ni kituo cha kati na kanda maalum, ndio hayo hayo sisi tunaamini. Alikuwa ni mjasiriamali mchakarikaji, na tatizo kubwa ni tofauti ya lifestyle, yaani yule Meshack alitaka yule awe kama mama tu wa kukaa nyumbani na kuletewa mahitaji, ndio tatizo lao kubwa. Hakutaka yule ajishughulishe. Sasa ni mtu amesoma na diploma zake, lazima aajiriwe na afanye mambo yake ya ujasiriamali. Kwa tulivyomwezesha yule Naomi afanye biashara, ikawa ni kero kwa mama yake, hakutaka yule awe mjasiriamali. Tunategemea kuzika kwa sababu hatukuwa na, kutokana na nature ya mauaji hamna mwili. Kwa hiyo haya mabaki ambayo mwenyewe alipeleka akazika shambani, tunachukua tunaazika tena rasmi. Hatuwezi kumrudishia kwa sababu aliamua kupandia migomba mabaki. Sisi tunataka kuyazika rasmi.